Nikianza kupromise mtu nampeleka UK, aanze kuweka moyo, lakini hata kama wewe hata kama nilichanganyikiwa, wewe nawe ulichanganyikiwa sana bwana.
Moyo aanze kwanza.
Sasa wewe kama unakwama, unapewa mechi unachanganyikiwa. Wewe sasa unajua ulikuwa unachanganyikiwa juu ya nini? Hauna hela.
Na hiyo ni shemeji yako, ona kuna bibi ya shemeji yake.
Shemeji, si ndio?
Eh, ndio nafikia sasa hii. Mambo vipi? Johncena Silver. Mnajua nini? Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara kwanza umefika huku, make sure umeweza kusubscribe. Na kama kuwatch ile video daktari alisurpriseiwa na gari na Davy, enda uangalie daktari wetu ni mzuri kweli, roho safi. Aliombea gari, alipewa gari na Davy, gari ambayo Davy alinunua 1.3 million. Na sasa kitu ingine nilikuwa nataka niongee na Davy. At least tukiongea na Davy ikuwe kama Davy kuna kijana nimekuja naye wako huko wanazungumza, niko sure kule wanaanza kuzungumza, wananingojea, napiga introduction, nimesema acha nikae kando at least niwaambie kitu inaendelea. Davy ameita yule kijana, kijana akaniambia nilete Davy huku. So Davy anataka kumuongelesha kijana, ni kijana mdogo kweli. Davy anataka kumuongelesha na amsaidie kama atasaidika, atakuwa ready kusaidika. Na songe songe hivi, maana kuna watoto wanapiga kelele huku. Make sure umeweza kusubscribe. Nilikuwa nasema hivi, Davy ameita huyo kijana, nilikuwa nataka nisimame pande aone. Davy ameita huyo Ino Maino kweli, amekuja amuongeleshe kidogo, na naona wananingojea waweze tusikie Davy anamwambia nini. Davido,
Yo man, yo man.
mambo good tajiri. Leo umechill tu nyumbani.
Tajiri ni tajiri ni wewe bwana.
Uniongee vibaya.
Ulikuwa unataka kuongeaje?
Ni kama ananiongelesha vibaya venye alinibia dread ba.
Ah,
Mwizi huyu. Lakini
jana hata nimeona, lakini inaonekana ameanza kujipanga saa hii. Ameanza kuchukua laini mzuri sana.
Daktari amekusaidia, mambo inanyooka.
Kutoka Kenya nisaidia, naona mpaka kijana ameanza kunitafuta, naona inaonekana mambo yangu inaenda fiti.
Mambo inaenda fiti. So kusema kijana akuja na akupinga.
Sasa hii nayo unajua ana
Mpiga vinyansa.
Sasa nimechill bana.
Short short.
Moja safi tu hivi polite.
Moja safi. Au sio? You know. Niambie huko maneno sasa hiyo umeacha kiburi.
Shida imenipiga bana, inabidi niache kiburi bana.
Ati shida imepiga kijana.
Imempiga shida imempiga.
Wanasemanga ni kama mimi asiyesikia la mkuu,
Uvunjika guu.
lakini hizo guu hatuzijuangi ni gani, lakini tuna ai, nilikuwa nimesambara.
Ulikuwa unavunjika. Sasa umetii, daktari umeamini.
Sasa hivi unajua niko kwa laini hivi bana, nafuata vitu mbaya sana.
Mwanzo mwanzo tukianza wewe ni nani?
Na sasa ni kawaida, kwani wewe sasa unaamini tu binadamu tu hivyo mbio?
Daktari wewe, daktari nini? Ukamtusi.
Hawezi amini binadamu hivyo mbio, kwani unakuja hivi una kurupuka, unaweza kuamini mtu hivyo tu mbio? Haiwezi bana.
Okay. Nisikia daktari amesema ulimsurprise gari kweli, ameshukuru.
Yes.
Na akasema amesurpriseiwa magari mingi. Si ya kwanza.
Inakubalika, si unajua anafanyanga kitu cha maana na mambo mazuri sana, so wakati mtu anamu appreciate hata yeye unajua anajisikia yani raha sana.
Anajisikia sukari.
Anajisikia raha, hamna sukari hapo, anajisikia raha sana ndani ya roho. Hamna.
Ino ndio huyu. Niambia nikuje mzungumze na Ino, ni mimi ndio aliniambia nikulete huku. Kuna kitu nataka kuongelesha wewe, so wewe ni kijana mdogo kweli na unataka kuingia sehemu mbaya.
Yeye anataka mapenzi mbio. Anafuatana na vitu mbio, yani yeye anataka kuwekwa na msichana, ajui venye vitu zinapatikana. Mara anaenda nakoma kwa msichana, kijana mdogo, sasa yeye atajisaidiaje kimaisha?
Kwa hivyo ulikuwa unaona, ulikuwa unajua amekwamana, lakini unasema unataka msichana bado. Alikuwa amekuwekea dawa.
Bana, msichana bana ana nguvu.
Mwanzo mwanzo nilikuoneshanga video zote, watu walikuwa wanadhani tumwambie, mwambie ukweli amekwamana maisha hizo. Video nilikuwa nimemuonesha bado, lakini Davy alikuwa na kiburi bado. Kiburi sana, lakini alikuwa amefumbwa macho.
Si kiburi, unajua.
Ni macho? Ama ni macho?
Tuseme wewe venye unaweza iweka, lakini unajua kitu ninajua hamna, kila mtu anakuanga na ego, si ndio? But si yangu haikuwa ati vile sana. Unajua mimi nilikuwa na
Yako ni ile ulikuwa umewekelewa.
So unajua mimi nilikuwa nimewekelea siku najua nini inaendelea.
Alafu wasichana wanapiga simu kweli kweli. Tuachane na hiyo, hatujafika hapo.
Unapiga nani?
Wanakutaka.
Ah, si mimi venye nilisema previous, wasichana kunitaka si shida.
Wakutaka tu.
Ah, wana haki ya kunitaka bwana.
Mwingine na kuna mwingine nilipea namba akaniambia Davy ameniambia ameoa.
Ya sinafaa nioe bwana, sana nafaa nikae hivyo. Lakini bado mi kijana mdogo nimeyapitia.
Wewe ni kijana mdogo.
So na
Ila tu ulikuwa unataka kumtoa nje.
si kumtoa na siwezi kumu despise kwa njia mbaya, ila ni marafiki.
Ama wanataka kuwapeleka UK.
Ah, UK watulie tu, mambo ni polepole, kila kitu ina sababu. Ya, bahati tu ni bahati ya mtu.
Bahati ikiwa yake ni bahati tu.
Ni bahati tu kuenda huko ni majaliwa, hamna mtu wenye, everybody has his destiny. Amina, naamini hivyo.
Au
Kijana naye amekuja bana, kijana amekuja bana, umemleta akiwa na mavumbi bana.
nimejipanguza panguza.
Jana bana, jana na unakapitia ndugu. Jana unayapitia hii maisha naye. Sasa anyway, sasa angalia venye anakuja bana.
Anataka maisha mafupi. Kendi.
Sasa unaona yani watu wamepiga manini hivi sasa, cheki hata rocks za viatu kijana hawezi vaa. Yaani unaona unavaa vitu zenye unaweza chill, zina upepo zinaingia tu kila pahali.
Kwa hivyo nimejipanga pia.
Wewe umejipanga sasa, angalia kijana mdogo kama huyu sasa yeye
Anaumia. Anaseteka. Anaseteka.
anaseteka, hiyo ndio kusema.
Mtoto wangu anapenda kuniambia kuna nyimbo ya mamake alikuwa anaimba. Yesu niache niteseke, nyimbo ya mamake ya gospel. Sasa akasema naseteka.
Oh.
Akatuonyesha baada ya kusema kuteseka na sasa seteka hivyo. Unajua?
Ambia John bana.
Lakini haya before kijana aanze kuongea, mwambie leo na achunge ni lugha, atumie lugha yenye inafaa.
Ndio nateseka sikatai.
Sababu naona leo na amejiambo mbaya sana. Ah, kijana na amejiambo mbaya sana. Kumbe hata mimi sikuwa najua naweza jiambo hata yeye.
Dread rasta. Huyu ni rasta.
Kijana
Uliona vile anakupima kweli, anataka kukua rasta kama wewe. Anakupima kombe.
wanasemanga usibishane na ndovu
Na ndovu kunya.
kunya. Yeah, Kiswahili ni
Ama ni kunywa maji. Ni nini nzuri?
uliza direct unaweza pata hiyo msomi kutushinda bwana. Unajua si wengi ni hiyo.
Hiyo tu.
Kijana yeye amekapita. Unajua kijana mimi nimekaa hivi nikamfikiria nikaona hebu nimuite leo kwanza tuzungumze naye nione ana shida gani bwana. Unajua kijana sasa, kijana mara nasikia anakwama, ana fake maisha.
Anataka kuuza shamba.
Ameuza shamba, anataka kuuza shamba ya wenyewe, ya wazazi, ameweka dread, apendwe.
Anaweka dread.
Bana kujua msichana.
Daktari amemsaidia kijana. Unajua daktari amemsaidia alikuharibia.
Hayo daktari bana.
Alikusaidia ama alikuharibia ilikuwa
Amenisaidia. Sijui nitampea nini bana.
Sasa alafu namwambia leo ambe
utampea gari pia.
Amepewa gari?
Si huyu amembaia gari.
wewe ambie, alafu ambie kijana na yeye achangamuke leo azungumuze, aache ile mambo ya ku
Ngoja.
Anaambia
Umepatia nani gari? Huyu jamaa mpatia daktari gari.
huyu si jamaa anaitwa
Davy. Walai.
sasa yeye anakuuliza walai, sasa walai ni kumaanisha nini?
Na hiyo sasa unajua.
Kwani hivyo akuamini? Yaani lazima ukiweka walai inamaanisha nini?
Unajua bana.
ananishuku.
Huyu daktari alinisaidia bana.
Sasa unaona nakwambia kijana unajua na
Ah, nisaidia sana.
huyu kwanza
Sasa mimi sijui nitampea nini.
Hebu songa songa karibu hivi ndio useme unampea nini? Songa hivi.
si huyu mngewachauze nini?
For now sioni kitu naweza mpatia. Si hali yangu mbaya. Unajua kwanza siku ile ulinichuja bana pale hivi. Lakini John wewe ni mtiaji. Kwani hata huwezi jua nalala wapi na kula nini? Kimeniramba bana.
Nakuuliza kwangu ulikuwa unalala njaa?
Hapana, sikuwa nalala njaa.
Ulikuwa unaishi kwa room yako.
Eh.
Ukatime mwingia bedroom ukachukua dread zangu.
Hizo dread si hata uvangi. Alafu unajua cheki cheki. Ai, lakini unajua Kendi hizo alikuwa ameniweka nini?
Ndio hivyo sana wewe unamkataa?
Ah,
Kwani sasa hiyo kijana yeye anakataa Kendi hapa? Wewe unamkataa hapa lakini unajua behind the scenes huyu kijana anampenda Kendi sana.
lakini unajua sasa kumpenda naye nampenda sikatai.
Kwani kijana na huyu msichana anakupea mechi?
Unaona siku mara ya kwanza nilimuona. Ai, mechi naye alikuwa ananipatia.
Anajua kuduguda, mudugudu.
Ai, hata usinikumbushe bana.
Anajua mudugudu. Inaitwa
Ai.
Je,
Anadhugudia.
Ule nakwambia.
wanasemanga hivyo hivyo ni hivyo ni ile idle minds.
I don't mind the devil's workshop.
Ah, sasa ndio hawa.
Yao.
Si hata si devil man.
Ni hawa sasa.
Imagine 5 asubuhi mtu anakuamsha. Oya niaje?
Mudugudo tu mechi mechi.
Mechi ya asubuhi.
Unadhugudhania
Hiyo baridi ya asubuhi. Oh, wewe.
morning glory.
Ah, lakini
Noma sana. Ah, ule alikuwa mnoma. But mbaya sana.
Alikuwa anakuraidi mbaya.
utachizi tu bado.
Lakini sasa nimelearn kitu.
Nimejifunza a lot sana.
Hii maisha ya Nairobi umeona aje?
Maisha ya Nairobi ni ngumu bana, ifai ufai prioritize wanawake. We jiprioritize, maisha ni yangu after all. Nitatafuta pesa kama ni wangu ni wangu tu atakuja. Yeah. But hata hivyo sasa ni alikuwa na ka mtu hapo ndani.
Oh, kijana mtu, oh, msichana ana mimba?
Si ako na mtu mimba yake?
Oh yeah bana, nakumbuka the other time akikuja na
Ndio huyu rafiki yako huyu.
Kuna ile wakati amekuja na watoto wawili. Yeah, so si alisema na
Na mimba.
Bana.
Mimba ni ya huyu.
Ni huyu.
Ndio huyu.
Kijana ana bidii. Sasa unaona mali nini kwa hiyo inaitwaje sasa yake.
Anajituma.
Sasa unaona career. Kijana ashapata career zake sasa kuweka wasichana mimba tu hapa Nairobi.
Hapana, si hivyo bana.
Yana career
Ilikuwa iliingia by mistake. So alafu unajua nini force.
Hiyo ndio kazi yake atakuwa anafanya huko Nairobi.
Nairobi wewe utakuwa unafanya unatafuta mwenye ana hela hivi unawekwa.
No, haiwezi.
Wewe unataka tu uwekwe tu hii Nairobi. Wewe sasa usikuwe na shida mingi tu. Wasichana ni wengi wenye wana hela hapa ndani wenye wanatumiwa pesa tu kutoka nje. Wewe neka hela.
Hawapatikani bana. Ai, ni kubaya bana, ni kubaya. Kama siwe John saizi sijui ningekuwa wapi bana.
So wewe unataka kuchange kabisa?
Mimi niko ready bana, nateseka man. Hii Nairobi ni mimi nimekwambia nimelala kwa Calabar siku mbili hivi. After nimetoka kwa John hivi Kendi akanichuja. Eh bana.
Na mrembo amekuchuja.
Alinichuja.
Kwani uishi na yeye?
Na hiyo na sasa unaishi wapi?
Sasa itabidi tu nirudi kwako juu sasa naenda wapi? Alafu sisahau, cheki, cheki.
Sikiza huyo mtu.
Iko hivi John.
Utarudi kwangu. Urudi kwa nani?
Iko hivi John. Unakumbuka ile time nilikuja nikakusaidia?
Mimi.
Umemsaidia?
Ulikuwa unahitaji documents nikakuletea pesa nikarudisha.
Nani?
Usisahau daktari ndiye alikuja akanitoa ushago.
Mimi hujanisaidia. Unisaidia. Ulisaidia sister yako asikufe bure. Na sasa ni mgonjwa, unajua sister yako, unajua hiyo?
But si niliplay role fulani hapo.
By the way, nani ni mgonjwa, watu wangu tumuombe. Atafute daktari aongee naye vizuri, si ndio?
Nani yako mgonjwa?
Eh? Naitwa nani?
Shanice.
Shani, sister yako eh. Mbona unataka kwenda kumuona wasi? Ama ulienda na ukarudi?
Sasa hata nikienda usinda mpelekea nini?
No.
Kwa wasichana tu ndio unaona tutaki kuona sister yako ni mgonjwa.
Unajua John ndio ulifanya nikajuana na Kendi tu. Ndio wewe John. Si mtu mwingine. Tulikuwa napiga piga hivi raundi tukakutana na Kendi. Ile story ya kuleta documents pesa. Kidogo akatokea.
Kendi akatokea. Kendi alikuwa Abel. Na Abel nao nani sitaka alikuwa Abel. So unakula vitu mali la mtu ya brother shemeji yako.
But saizi sitaki tena. Saizi
Una hiyo ni shemeji yako, unakula bibi ya shemeji yake huyu.
Kijana analaana.
unajua time hata sikuwa nafikiri. Na by the way ni shemeji, si ndio?
Eh, ndio unafikia sasa hii. Ni shemeji huyo.
Walai.
Sikiza Abel alikuwa na sister yako, si ndio?
Kijana unajua anapewa mechi mpaka anajisahau.
Na Kendi bado usiseme bibi Abel alikuwa na mabibi wawili.
So bibi mkubwa.
Bibi mkubwa ni Kendi. Sasa wewe unakula bibi mkubwa wa brother wa shemeji yako. Niko hivyo. Napelekana naye wapi?
Kijana analaana.
Sasa hiyo mimba itakuwa tatoa ama mimba si yangu?
Eh?
Hebu utatafuta daktari. Hiyo ndio lazima nipime kwanza juu. Hiyo ni shemeji bana. By the way sikuwa nimefikiria bana.
Ndio sasa hii akili inafunguka.
Na mbona huku nichanua pia wewe?
Ndio akili inafunguka sasa hii. Eh? Shemeji.
Sasa ndaambia nini madhe nyumbani?
Wewe oa, unaambia nini madhe? Si ndiye aliyeka mimba, kwani madhe ndiye alikuwa hapa?
Madhi alika mimba.
Si wewe ndio umeweka mimba ati ati.
Wewe umepata hiyo situation kwanza. Unajua sikuwa nimefikiria.
Ai, si wewe wa kwanza, hiyo situation si wewe wa kwanza. So ulipenda mechi?
Hii ndio Steve anasemanga. Steve anasemanga umbwa mimi. Pumbavu zangu.
Simba boy. Kwa hivyo ni mbwa wewe.
Pumbavu zangu bana.
Alafu kuna ile mic ni testing, mic testing.
Ni Dragon Motor Testing.
Nasema basi. Naona unaijua vizuri.
Sijui ambiwa vijana ndio majenzi wanaijua.
Gen Z sema ya Steve Simba boy.
Majenzi wanaijua Dragon.
Steve anakuanga na mambo bana.
Sema basi hiyo Dragon Motor testing.
Sijafuatilia hiyo, sijashika.
Dragon ni wewe ndio umeisema.
Dragon Master, anajitanga Dragon Master.
Hapana, semanga Dragon Motor Testing, Dragon Motor Testing.
Dragon
Hiyo kali hiyo. Hiyo kali sana. Sasa ndio huyu.
Ndio huyu hapa.
Ndio huyu hapo.
Sasa nataka umwambie ile kitu yenye sema tu, mwambie ukweli kijana. Mwambie kijana ukweli.
Sasa wewe unataka nianzie wapi? Unajua mimi mwenyewe hata nimechanganyikiwa. Sasa unajua sasa hii
Muadvise, unataka kumuadvise, maisha ni mafupi. Unaweza msaidia umpeleke UK pia.
yeah. Yeye kwanza ongoje, sasa nina mambo mengi sana. So nikianza kupromise mtu nampeleka UK, Aanze kuweka moyo, unaona, aanze kuweka ma priorities, anaweza kutangaza, alafu mwisho wa siku
Hana nafasi. Moyo, aanze kwanza kutangaza. Na vile tabia zake unazijua ni zipi?
bana. Tabia
Aanze kuja kwako akuibie.
mi kwangu nasa hii nami. Unajua sasa nimetulia, yani mali niko nimetulia sana, sitaki uko upiti bana, unapitaje bana?
Hawezi pita ile. Hawezi pita ile gate. Anaenda wapi?
So mi kitu ningemwambia kwanza, anafaa jua anataka nini kwa maisha. Unaona? Unataka nini kwa maisha kwanza, wewe kibinafsi unataka nini? Kuweka mwanamke priority hapana. Unajua unafaa unajikubali kwanza, alafu kisha yaani unajipenda kwanza, alafu ndo unaanza kutafutia mwingine.
Kweli.
Unaona? So kijana alikuwa ameweka priority, amependa Kendi. So unajua mimi hata mimi nilikuwa najionyesha kuwa nampenda, but mimi nilikuwa nataka nione kana naweza penya kufikia vitu zangu. Kumbe mimi nilikuwa natumia njia zangu zenye na yeye ana mbinu zake. Kumbe msichana nani mjanja hii Nairobi. Yule naye amenionyesha maneno.
Sasa nikuulize swali. Kama alikuchanganya wewe, mbona mimi nisichanganyikiwe?
Ala, lakini hata kama wewe, hata kama nilichanganyikiwa, wewe nao ulichanganyikiwa sana bwana. Sasa wewe kama unakwama, unapewa mechi unachanganyikiwa. Wewe sasa unajua ulikuwa unachanganyikiwa juu ya nini? Hauna hela, unataka kuwekwa, unataka maisha mazuri, unataka akulishe. Msichana akikufanyia hizo zote, definitely lazima na anakukalia. Sana mimi hakuwa ananieka, mimi alikuwa anataka nimpe. Unaona? But wewe unaona sasa ni kijana mwingine uko composed sana. Unaweza jituma tu, hamna kitu yenye haiwezekani. So anaweza tafuta, unakuja kwa John anaweza kukusaidia na kutoa madili moja moja hivi. Kisha maisha utajipanga tu, hamna haja ya kuanza kurupuka na mademu. Wasichana ni wazuri, hamna mtu mwenye hajakataa na wasichana wanafaa wapendwe. But ukitafuta msichana hivi unaona huyu mnaweza endana na yeye, unaona inaweza kaa best. Alafu everything it's all about God, unaona? God first. Unaona mimi hata mimi venye niko hivi yenyewe Mungu anasaidia sana. Kasi Mungu mimi sijui kama ningekuwa hapa.
Mungu amekutoa mbali by the way.
Mungu
Daktari ni wa Mungu pia. Unaona aliomba?
ya daktari. Ya bede Mungu anasaidia sana. Hamna kitu yenye haiwezekani bila Mungu. So unajua kijana kama huyu alikuwa amekaraa, anataka achukuliwe. Inaitwaje? Hajui pesa inatoka wapi, anataka ingie club. Inaitwa mabukla. Anataka mabukla, vijana waingie mabukla hapo, sherehe sherehe hapo, unaona?
Mabukla. Sheria sheria.
Bana, vijana walikuwa wanatumia hizo pesa bwana. Lakini unajua hata mimi sikuwa natambua bwana pesa zinaenda hapo. But atajituma sasa, unaona sasa ameanza kuwa composed hivi kijana na hivi hivi hivi. Tunampa tu muda kiasi hivi ata transform. Ama sasa tunajua unaweza pata tunaongea kama PR. Alafu ikifika kesho tena usikie tu muone kwa picha moja hivi na Kendi akiwa kwenye area. Wewe umesema msichana oh, wanasema zinaitwanga Mama Aria.
Mama Aria, hiyo pesa yako alikuwa ananunua gari. Mama wa Aria.
Lakini sasa yule Kendi si ni mdogo, so hiyo wanamuita aje msichana wa Aria akiwa na Aria?
Ataitwa aje akiwa na Aria?
Mm? Anti Mado, ule anti wa Maari.
Oh, Auntie Mado. Oh, Auntie Omari.
Ndio wa pesa.
Mm, hapana. Baadhi ya pesa zilikuwa zako.
Mimi ni shilingi ngapi sasa hivi?
So when nilikuwa nakwambia sasa hii jitume kwanza, unaona, ukitaka unajituma alafu ndio wanasema kuna ile yenye nasemanga usipojituma uta yeah, sasa unaona wewe sasa ama utatumika sasa, wewe ndio huyo sasa.
Mm. Utatumwa, utatumika.
So usiende kwa hiyo line.
Mm.
Yeah, alafu sasa unajua nina shughuli, alafu na place fulani daktari ananiambia ninafaa niende.
Mm.
So hii inabidi tutafutana tu. And hiyo wiki ingine.
Manze, shukran sana. Unajua sikuwa na expect kama unaweza ongea tena.
Ah, mimi bana sina roho mbaya ndugu.
Ay, shukran bana.
Sina roho mbaya bana. So hujanikosea bana. Wewe unajua wewe mwanaume kama mimi hamna mtu mwenye ana hatuwezi jua destiny yako ni gani bana. Hata unaweza kuja kunisaidia.
Kweli kabisa. Hii nao ni ukweli.
Unaona, so mimi sina, I have nothing against you yani kabisa. Unaona, hujanikosea chochote bana. Unaona? But sasa wewe tutazungumza tu, we link up.
Ah, shukran bana. Ah, asante sana bana bro.
Tatafutana ndugu.
Alafu John bana, asante bana, umenitafuta.
Lakini kwangu usionekane eti. Itabidi ukuje kwangu. Fanya nini?
Sasa mimi sijakula hata siku 3.
Ah, kukula na tutampea
Fanya hivi.
Nimekuwa nakunywa maji.
lunch.
Umemalizana sasa, mimi acha nimalize shughuli zangu.
Lunch.
Watu wangu nawapenda sana, sitaki maneno yake kijana, nawapenda sana.
Cheki cheki.
Bye bye. I love you.
Pull music again. Je, ah. Usijiulize kwa nini Johncena inatamba. Ah, usijiulize mbona Silver TV inatesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama
Mimi naenda wapi na kiwete jamani? Kama sikuwa natarajia vile nimemwona, mimi sijapendeza, bali siwezi kaa na yeye. Atafute mtu kiwete kama yeye aishi naye, atamuitikia yeye.
Hivi ulompenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho.
Subscribe, like, comment and share. Nawapenda sana, nawapenda sana sana sana.